Yesu Kristo, hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Mbinguni hakuna kama Yesu Kristo, hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Kuzimu hakuna kama Yesu Kristo, hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo. Hakuna mwingine tena kama Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, wewe unastahili kuabudiwa Bwana, wewe unastahili. Pokea ibada hii Bwana Yesu Kristo, pokea ibada hii Bwana, kwa kuwa wewe wastahili kuabudiwa Bwana Yesu Kristo. Nasi tumeamua mahali hapa kukuabudu wewe Bwana Yesu. Asante Yesu. Nimeamua mimi kukuabudu Yesu, nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Nimeamua mimi kukuabudu Yesu. Nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Nimeamua mimi kukuabudu Yesu, nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Nimeamua mimi kukuabudu Yesu. Nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Kwa moyo wangu kukuabudu Yesu, nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Nimeamua mimi kukuabudu Yesu. Nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Kwa moyo wote kukuabudu Yesu, nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Nimeamua mimi kukuabudu Yesu. Nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Kwa nafsi yangu kukuabudu Yesu, nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Nimeamua mimi kukuabudu Yesu. Nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Katika roho kukuabudu Yesu, nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Nimeamua mimi kukuabudu Yesu. Nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Katika kweli yote kukuabudu Yesu, nimeamua
Mimi kukuabudu Yesu.
Nimeamua mimi kumuabudu Yesu. Nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Nimeamua
Nawe amua
kuabudu Yesu. Nimeamua mimi kukuabudu Yesu.
Asante Bwana Yesu Kristo. Pokea ibada yetu mahali hapa Bwana Yesu. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Naweza kukaa chini kwa ajili ya matangazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ni mwema, anatupenda na amekwisha tupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wake ni upendo usiokuwa na kikomo. Neno la Mungu linasema ametupenda upeo, yaani ametupenda bila kikomo, yaani katupenda kwa upendo wake wote. Katika upendo wa Yesu alivyotupenda hajabakisha hata baadhi ya upendo sehemu, wote ametupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Jua kuna waimbaji fulani wanaimbaimba bila kujua wanachokiimba. Nisikia mwimbaji mmoja anasema Yesu nipende leo kuliko jana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu ametupenda upeo, upendo wote aliumaliza kutupenda, hajabakisha hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Bwana Yesu ni mwema sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii ya nyumba ya sala kwa mataifa yote. Mungu ametupa madhabahu hii kwa sababu alikuwa anataka watu wake wawe na kimbilio, kwa sababu watu wa Mungu ilionekana katika ulimwengu wa roho hawana kimbilio, kwa sababu yapo mambo ambayo yanafanyika katika ufalme wa Mungu yakawafanya watu wa Mungu wakawa hawana kimbilio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wapo watu wanaopenda kusimama na kweli na wameinuliwa chini ya baadhi ya watumishi wa Mungu, lakini wakakuta katika hao watumishi wa Mungu yapo mambo wanayafanya ambayo hayaendani na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika jinsi hiyo watu wa Mungu walikuwa wamekwama sehemu. Yaani unatumika chini ya mtumishi fulani, lakini unakuta kuna mambo hayafanyi sawasawa na neno la Mungu. Katika jinsi hiyo Mungu alinipa maono hayo, akaniambia niite kanisa lake nyumba ya sala kwa mataifa yote, kama Bwana Yesu alivyotabiri, kwa sababu alikuwa anahitaji kutimiza hilo neno na kuandaa watu wote wa Mungu wawe tayari kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ya jambo hilo, na Mungu ametupa chaneli mbili. Ipo chaneli ya kwanza inaitwa Top Gospel TV na ingine inaitwa Top Gospel TV Swahili. Na ndani ya chaneli hizo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake alilotupa, kwa sababu linaponya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanatufikia kwenye chaneli zetu, numbers ya viewers inaongezeka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo, injili inaenea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sasa hivi bado tuna ibada yetu moja, ibada hii ya siku ya Jumamosi au siku ya Sabato, tunakutana saa 4 mpaka saa 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Bwana Yesu Kristo. Ni wakati wa ushuhuda. Kama una mambo makuu ambayo Mungu amekutendea na unapenda kushuhudia, tunakukaribisha upite mbele kwa ajili ya kushuhudia. Ushuhuda ujenga, ushuhuda uinua, ushuhuda ni kumwambia Mungu asante.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus. Ni wakati wa matoleo, ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka zetu. Twende mbele za Mungu. Kama umekuja na sadaka yako, unaweza ukainua mahali ulipo mkono wako, alafu watumishi wa Mungu watakupa bahasha kwa ajili ya kuhifadhia sadaka yako, kwa sababu sadaka ni siri na Baba yetu anaona sirini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame kwa ajili ya kusoma neno la Mungu kwa ajili ya kusindikizia sadaka hizi, na neno letu litatoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 96 mstari ule wa 8. Ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae chini kidogo kwanza, tupate maelekezo kidogo kwa ajili ya neno hili la sadaka. Neno la Mungu linasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomtolea Mungu sadaka yako, unakuwa unampa Bwana utukufu wa jina lake, yaani unakuwa unamtukuza Mungu. Kwa hiyo sadaka zinamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoa sadaka, kitendo cha kutoa sadaka ni cha kumtukuza Mungu. Unapomtolea sadaka Mungu, unapomtolea sadaka shetani, unakuwa unamtukuza shetani. Unapomtolea sadaka Mungu kwa siri, unakuwa unamtukuza Mungu. Lakini unapotoa sadaka za wazi, unakuwa umtukuzi Mungu, unakuwa unamtukuza shetani, kwa sababu hujafuata maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapotoa sadaka, kwa maana nyingine sadaka ni ibada kamili. Yaani unapokuwa unamtolea Mungu sadaka, inamaanisha kwamba unamwabudu Mungu. Na ndio maana neno la Mungu likasema, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ibada, katika kumwabudu Mungu vipo viwango tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sehemu nyingine katika Biblia imesema kwenye malango, kama hapa imesema lango, mkaziingie nyua. Nyua maana yake ni kuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sehemu nyingine Biblia inasema malango, yaani zipo kuta katika ngazi za ibada. Unaweza ukaenda mbele za Mungu ukaenda kumwabudu, lakini usifike patakatifu pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna watu wanaweza kumwabudu Mungu alafu wanaona kawaida kawaida kwa sababu hawajaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitu ambacho kinamsaidia Mkristo kuingia ndani kwenye ibada, kuingia patakatifu pa patakatifu, ni sadaka ambayo anayomtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema toeni, mtoleeni sadaka muingie nyuani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa Mkristo ambaye humtolei Mungu sadaka, kuna uwezekano wa kutoingia patakatifu pa Mungu ukaishia nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sadaka zinasaidia kuondoa kuta, zile kuta ambazo zinawazuia watu wasiweze kumfikia Mungu kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa zipo nyua, zipo kuta za Mungu, zipo pia kuta za shetani. Shetani naye anaweka kuta kuwazuia Wakristo wasiweze kumwabudu Mungu wao katika roho na kweli na kupafikia patakatifu. Kwa hiyo kazi ya sadaka inaondoa zile kuta ambazo shetani ameziweka kwa ajili ya kuwazuia watu wa Mungu wasiingie patakatifu pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hakuna Mkristo au hakuna binadamu anayeweza kuingia patakatifu pa Mungu alafu akaipenda dunia hii, akayapenda mambo ya dunia. Unapokuwa pale patakatifu pa Mungu, mambo ya dunia unajitenga nayo automatic, yaani huwezi ukaomba vitu vya duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni mfalme pia alikuwa nabii, anaitwa Daudi. Yeye alipoingia patakatifu pa Mungu akaomba neno moja, akasema, yani sina mambo mengi, sitaki mambo mengi, neno moja nimelitaka kwa Bwana. Akasema nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani kwa Bwana siku zote, ni utafakari uzuri wake. Yaani Daudi yeye alikuwa mfalme, hajaomba awe na jeshi imara kuliko majeshi yote duniani. Yaani yeye alisema neno moja nimelitaka kwa Bwana, yaani kuna jambo moja tu katika maisha yangu, hilo ndilo nalitaka kwa Mungu. Tena akasema hilo ndilo nitakalolitafuta. Akasema nikae nyumbani kwa Bwana siku zote, ni utafakari uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipaonja patakatifu pa Mungu.
Yes.
Kwa hiyo akasema hapa hapa sitaki jambo lingine lolote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena kuna mtume mmoja anaitwa Petro. Kuna kipindi Bwana Yesu aliwachukua akaenda nao katika mlima kwa ajili ya kuomba. Wakati alipokuwa pale anaomba, yapo mambo yalitokea, mavazi yake yakang'ara, alafu wingu likashuka. Biblia inasema, yaani wingu likashuka, maana yake utakatifu wa Mungu ukashuka na Mungu mwenyewe akashuka. Tena akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Yaani aliwaambia wale mitume pale, huyu ndio mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kwa hiyo Yesu ni wa kusikilizwa sana. Jambo hilo wakati linafanyika, Petro alipaonja patakatifu pia. Petro akasema, Bwana, unaonaje tujenge vibanda vitatu? Yaani tujenge hapa nyumba tatu, moja ya kwako wewe, moja ya Musa na moja ya Eliya. Hakujifikiria kuhusu yeye. Yaani unapofika pale ufikirii kabisa mambo ya duniani, unafikiria kuwepo pale tu, ule utamu, utaki kutoka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa patakatifu, njia mojawapo inayosaidia Mkristo kuingia patakatifu pa patakatifu ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wanafundisha habari za sadaka, toa ubarikiwe, Toa ubarikiwe. Yaani Mungu anakuwa kama kamari, yaani ukitoa unabarikiwa, usipotoa ubarikiwi. Toa ubarikiwe. Kwa hiyo mtu anapokwenda kutoa anatoa ili apate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sadaka za aina hiyo hazifanyiki kuwa ibada, kwa sababu sadaka ni ibada. Hatutoi sadaka ili tubarikiwe, hatutoi sadaka ili tupokee tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatoa sadaka kwa sababu nyingi tofauti. Unajua, unapojua kwa nini unatoa sadaka, unakuwa na sababu nyingi tofauti za kutoa unapoelewa maana ya sadaka. Kwa hiyo watu wa Mungu, kutokana na neno hili la leo, watu wa Mungu wanatoa sadaka ili waingie patakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sadaka ina nguvu ya kuondoa kuta zote ambazo zinazomzuia Mkristo kuingia patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kusimama kwa ajili ya kuombea sadaka. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa kuja mbele zako na sadaka hizi. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nazikomboa na kuzisafisha na kuzitakasa sadaka hizi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na ninazitenga sadaka hizi na maagano yote ya pesa, chuma ulete, ufilisi na vunavuna. Nami ninafuta serial namba za kipepo, ninafuta chapa, ishara na alama zote za kipepo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama, yako mengi tuliyoomba kwa kupitia sadaka hizi, nami ninakuomba utujalie sawasawa na haja za mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ewe mfalme wa wafalme. Na ninabakisha uthamani wa sadaka hizi katika kiti chako cha enzi kwa kanisa lako na kwa watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante Bwana Yesu. Tole sadaka zako mtole, tole kwa moyo wako.
Tole sadaka zako, tole, tole moyo wako.
Tole, tole sadaka zako mtole, tole kwa moyo wako.
Ndio. Tole, tole sadaka zako, tole, tole kwa moyo wako.
Tole, tole sadaka zako mtole, tole kwa moyo wako.
Tole, tole sadaka zako, tole, tole kwa moyo wako.
Tole, tole sadaka zako mtole, tole kwa moyo wako.
Tole, tole sadaka zako, tole, tole kwa moyo wako.
Tole, tole sadaka zako mtole, tole kwa moyo wako.
Tole, tole sadaka zako, tole, tole kwa moyo wako.
Tole, tole sadaka zako mtole, tole kwa moyo wako.
Yo, alo. Tole, tole sadaka zako, tole, tole kwa moyo wako.
Haleluya!
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen, amen.
Bwana Yesu ni mwema, Bwana Yesu ni mtamu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Hallelujah. Thank you Lord.
Amen.
Thank you Jesus.
Tusimame kwa ajili ya kulikaribisha neno la Mungu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa kuja mbele zako kula na kunywa mezani pako.
Asante Yesu.
Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, nakomboa na kusafisha na kutakasa watumishi wako na watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Asante Yesu.
Ninazikomboa na kusafisha nafsi zao, mioyo yao ninaikabidhi kwako Bwana Yesu Kristo, na ninaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Na kila eneo ambalo adui amepata uhalali kwa ajili ya kuwazuia watu wako wasiweze kulipokea neno lako, ninamlipa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nami ninapiga kila ngome kutoka kuzimu, kila silaha inayotoka kuzimu, kila mashauri yaliyotoka kuzimu, kila ratiba na mipango yote kutoka kuzimu, ninaiharibu na kuiangamiza kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Amen.
Mipango ya kuwazuia watu wako wasiweze kupokea neno la Mungu, mipango ya kuwafanya watu wako wasiweze kufanyika kuwa wanafunzi, ninapiga kila roho hizo kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia damu ya Yesu Kristo ipite na kuwafungua kila kifungo ambacho wamefungwa kwa ajili ya kuwazuia wasiweze kulipokea neno lako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba mapenzi yako yote yapate kutimizwa katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Daudi alisema, Bwana amesema mara moja, nimemsikia mara mbili, na ninakuomba neno lako Bwana Yesu Kristo likasikike mara nyingi ndani ya mioyo yao na roho zao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba neno lako likachanganyike na imani zao ili waweze kuzaa matunda, moja 60, moja 30 na moja 100 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Bado tuko kwenye somo letu linalosema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, na somo letu linatoka kwenye kitabu kile kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 28, Mathayo 28, Mathayo 28 na mstari ule wa 18. Mathayo 28 mstari wa 18. Ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda kwenye kitabu tena cha Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunaona kwenye Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18, Bwana Yesu